Wa kwanza mstari wa 18 hadi 19, alafu kitabu cha Mathayo mlango wa 11 mstari wa 28. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18 hadi 19, alafu kitabu cha Mathayo mlango wa 11 mstari wa 28. Biblia inasema hivi katika Isaya 1:18: haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mathayo 11 inasema hivi, mstari wa 28: njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa Isaya 1:18 inasema haya, njoni. Alafu Mathayo 11:20 inasema njoni kwangu. Anasema njoni tusemezane. Alafu anasema njoni kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Hayo makofi kama unajua kile Mungu amepanga kwa ajili yako, ungepiga na zaidi. Ungepiga zaidi. Thank you Jesus. Ibada ya leo, huu ni mwaliko ambao Mungu ameita watu na anataka kuongea na wao. Amesema njoni tusemezane. Njoni tusemezane. Njoni tusemezane. Alafu Yesu naye anasema njoni kwangu nyinyi nyote. Njoni kwangu nyinyi nyote. Alafu anasema njoni tusemezane. So anaposema njoni kwangu nyinyi nyote, ina maana unapojijua wewe ni mwenye dhambi na unamjua Mungu ni mtakatifu, unajiona haufai, lakini katika huu mwaliko hata wewe pia unafaa. Anaposema njoni kwangu nyinyi nyote, ina maana yeyote atakayesikia hiyo sauti na kukubali kuitikia na kwenda, unakaribishwa. Ukienda hapo una mavazi aina gani, unaambiwa karibu ndani. Ukienda hapo uko vipi, unasema nilisikia tangazo nikaambiwa kwamba hapa tunaitwa sote, unaambiwa karibu ndani. Na hiki kikao akaongea ya kwamba hata kama dhambi zenu zimekuwa nyekundu, yani ni dhambi mpaka zimekupaint, ni dhambi mpaka zimekupatia shape, zimekupatia sura, umefanya dhambi nyingi sana. Hata kama una dhambi nyingi sana, lakini anasema njoo, nataka niongee na wewe, nataka niongee na wewe. Katika Mathayo anaendelea kusema nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, anasema nitawapumzisha. Lakini sitakupumzisha ukiwa nje, nitakupumzisha ukija kwangu. Njoni kwangu nyinyi nyote, njoni tusemezane. Mstari wa 19 wa hiyo Isaya unasema mkikubali kutii mtakula mema ya nchi. Mkiisikia hiyo sauti na mkitii, mkinifuata, mtakula mema ya nchi.
Kuna kitu hapa ambacho nimeandaliwa kwa ajili yako katika ibada ya leo. Kuna vitu ambavyo utaachana navyo leo, vitakuachilia leo. Kuna vitu ambavyo vitakuachilia leo, leo tu. Hii ibada ya leo, labda Jumapili uliketi kwenye kiti hicho hicho, lakini leo ni tofauti. Uwepo wako kwenye hii ibada na kuketi kwenye hicho kiti ni kwamba uko kwenye kikao ambacho Mungu amesema njoo tusemezane, na umekubali kwenda. So tunapoongea habari ya kusemezana, anataka aongee na wewe pia uongee. Anataka aongee na wewe pia uongee. Sasa hii ni nafasi ya kipekee. Utagundua baada ya ibada hii yale ambayo ungestahili kuongea yote ukaongea nusu. Kuna wengine uta regret kwamba mbona sikuongea yote ibada ikiisha. So nakwambia mapema, ongea yote leo, maana anakusikiliza. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote, njoni tusemezane. Mungu anataka kuongea na wewe leo. Mungu anataka kuongea na wewe leo, na anataka iwe tabia yako ya kufanya vikao mara kwa mara na Mungu. Kila wakati unaongea na yeye, na kufundisha hii tabia ambayo inaanza leo, ya kwamba usikubali siku ikaisha bila kuongea na Baba yako wa mbinguni. Usikubali, usikubali siku ikaisha. Utaongea na yeye namna gani? Kupitia maombi. Lakini nataka nikufundishe mbinu fulani ambayo uitumie hiyo. Nataka kila siku, kila siku njia ambayo uitumie kuongea na Baba yetu aliye mbinguni. Tambua ukuu wa Mungu maishani mwako. Ukitembea jua kama ni kali linakuchoma, tambua ukuu wa Mungu kwamba asante Mungu, wewe Mungu ni wa ajabu. Yaani jua uliliumba na liko mbali kiasi hicho na linachoma kiasi hiki, wewe ni Mungu wa kushangaza. Kila siku ona ukuu wa Mungu. Wewe ni Mungu ni wa ajabu, umenibariki. Nimesikia pale kanisani ndoa zingine zinavunjika kwa sababu mtu amezaa watoto wa kike peke yake, hana wa kiume, ndoa zinavunjika. Lakini mimi umenipa amani, ingawa nina watoto wa kike, sina hata wa kiume, lakini bado nina amani katika ndoa yangu. Unaona, yani kila kitu ona tu ukuu wa Mungu. Asante kwa ajili ya watoto ulionibariki. So wewe unaongea na Mungu, unatambua uwepo wa Mungu maishani mwako. Wacha kuomba, wacha ile maombi, Baba nipe kazi, Baba nipe nyumba, Baba nipe nini. Hiyo ni kulalamika mbele za Mungu. Lakini kuomba, kuongea na Mungu ni kutambua ule ukuu wa Mungu maishani mwako. Unatambua ukuu wa Mungu maishani mwako kila siku. Si lazima ufunge macho. Umeenda kazi, umetoka, unamtukuza Mungu. Baba, nakushukuru kwa sababu umeenda nami kazini na nimetoka vizuri. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neema ya ulinzi wako maishani mwangu. Unatambua ukuu wa Mungu katika maisha yako. Hii ni tabia ambayo baada ya ibada hii nataka ujifundishe kufanya hivyo. Utamuona Mungu katika maisha yako. Amen. Muone Mungu maishani mwako. Muone Mungu maishani mwako. Tambua ukuu wa Mungu. Tambua matendo makuu ya Mungu maishani mwako. Haleluya. Niangalie mimi. Usitafakari kuangalia chini. Muone Mungu maishani mwako. Hiyo iwe ni tabia yako baada ya ibada hii. Iwe ni tabia yako. Unaongea na Mungu, unaongea na Mungu. Unaongea na yeye kila wakati. Utakapokuwa na hiyo tabia ya kuongea na yeye, yeye yuko tayari anatamani kuongea na wewe, lakini ni wewe uongee na yeye, ajue napenda kuongea na yeye, ndio yeye aanze kuongea na wewe. Unanisikiliza?
Amepeana muongozo tayari, ameongea kwenye neno lake, amepeana muongozo. Lakini ukitaka Mungu aongee na wewe, wewe tayari aongee na wewe kuhusu hali yako, ni lazima uwe na tabia za wewe kuongea na yeye kila wakati, mpaka ajue huyu mwanangu anapenda mimi niongee na yeye. Utamuona Mungu akiongea na wewe kupitia ndoto, atatuma watu, utasikia sauti. Mungu ataongea na wewe kwa sababu amejua unapenda kuongea na yeye. Kwa hivyo ndio ni sisi tuongee na yeye kila wakati. Yeye yupo, anasema njoni tusemezane. Anatamani aongee na sisi, anatamani apate mtu ambaye ataweza kusikia hiyo sauti, maagizo ya Mungu ili aweze kukubariki. Na ni nini ambacho Mungu anataka aongee na wewe? Anatamani akupatie maagizo utakayoyafuata ili uingie kwenye baraka. Anatamani kukurithisha baraka zake, anatamani akurithishe mali alizo nazo huyu baba yetu aliye mbinguni. Lakini hakuna mtu anayerithishwa pasipo kuketishwa, kupewa maagizo na baba yake. So anatamani akupe maagizo alafu akurithishe hizo mali. So Mungu anafurahikia kukuona ukiishi maisha mazuri, anafurahikia kukuona unaishi maisha utele, unaishi maisha safi, unaishi maisha yasiyopungukiwa na kitu. Lakini kitu cha kwanza, anahitaji mtu ambaye ataketi na yeye. Mungu anahitaji mtu ambaye atampa muda. Umpe muda Mungu aongee na wewe, akupe hayo maagizo ili akurithishe hizo mali. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa nakufundisha kitu ambacho hakiishii leo. Hakiishii leo. Kitu ambacho ukifanya kila wakati. Nataka tufike mahali tuanze tukomae kiasi ya kwamba si lazima nifunge macho niongee na Baba. Ninaweza nikaongea na nikajua yuko hapa. Tambua ukuu wa Mungu kila wakati. Maisha yako uishi maisha ya kutambua uweza wa Mungu kila wakati. Tambua ukuu wa Mungu. Uone ukijiangalia wewe mwenyewe unamuona Mungu maishani mwako kila wakati. Uwe mtu wa kutambua Mungu nakushukuru kwa sababu ni wewe umeniwezesha mimi kuvaa hivi viatu. Ni wewe umeniwezesha kuwa na familia hii. Ni wewe umeniwezesha hata kama mume aliniacha miaka 4 sasa, lakini sijawahi lala njaa. Kweli wewe ni mume wa wajane. Wewe ni baba ya yatima. Babangu alikufa kitambo sana, lakini Mungu umenishikilia. Wewe ni baba wa yatima. Unatambua ukuu wa Mungu. Sina kazi, watoto wangu wanasoma. Uko ni nani? Ni nani? Ni nani huyu kama sio wewe? Ni nani huyu kama sio wewe? Baba, umekuwa upande wangu, asante kwa sababu umekuwa upande wangu. Kila wakati unaongea hayo maneno tu. Unaongea hayo maneno kila wakati tu. Ukiwa na hiyo tabia hiyo mpaka uzoee kwa hivyo, umemtengenezea Mungu mazingira. Mungu anajua huyu mwanangu anataka niongee na yeye. Na hapo nakwambia ndoto za kuota mapepo kila wakati zitaondoka. Ukilala ni eneo zuri la kuongea na Mungu. Ukifunga macho ni mazingira mazuri ya Mungu kuongea na wewe. Haleluya. Haleluya. Ukilala Mungu anaongea na wewe. Unaona Mungu anaongea na wewe kila wakati. Kwa sababu gani? Kwa sababu umemtengenezea mazingira ya yeye kuongea na wewe. So ukitoka hapa, nataka hii iwe tabia yako. Ujue Mungu anataka kuongea na wewe. Mungu anataka kuongea na mimi. Kuna kitu anatamani aongee. Na nimekwambia anataka aongee na wewe nini? Anataka akupe maagizo ili akurithishe mali zake. Ni Baba yetu wa mbinguni, kuna mali yuko nazo. Hizo tunasema ni baraka, nimebarikiwa. Huwa mtu amerithishwa mali. So Mungu anataka akuketishe, akwambie mwanangu, natamani niweze kukuonyesha yale mashamba nilionayo. Natamani niweze kukuambia zile kampuni nilizonazo ambazo nilikuwa nimekuandalia wewe. Lakini mwanangu, nataka uwe hivi. Kuna kitu nakuelezea. So ili ukifika mahali pa kujua kile Mungu anachokuagiza na ukikijua, ukikishika hicho, kinakuingiza kwenye baraka zako. Ukijua kile Mungu anakuagiza, ukisikia hiyo sauti na ujue na ufanye hivyo, tayari umeingia kwenye hatima yako. Sasa Mungu leo Amekuita, amekualika hapa, anataka akuingize kwenye zile baraka. Sisi niwaambie kanisa, mali ambazo Mungu yuko nazo yeye hazienjoy. Furaha yake ni kuona hizo mali tunazimiliki sisi. Hiyo ndio furaha ya Mungu. Mali alizo nazo Mungu si yeye hazienjoy, hapana. Yeye ameziandaa ili tuzimiliki. Furaha ya Mungu ni kuona sisi tunacheka, tuna amani, tumebarikiwa. Haleluya. Nguvu za Mungu mbinguni hakuna nguvu za Mungu, ni kawaida. Nguvu za Mungu zikiwa hapa tunasema hii ni nguvu ya Mungu. Miujiza ni katika hii dunia. Mbinguni hakuna miujiza. Mbinguni hakuna miujiza. Miujiza ni hapa duniani. So ukitaka kuona miujiza ya Mungu lazima ukubali kwenda kwenye kikao. Na wale wote ambao wamepatikana hapa, congratulations, kwa sababu kuna mambo inafanyika leo. Kuna mambo inafanyika leo katika jina la Yesu. Leo ni uliza ujibiwe. Leo uliza ujibiwe. Kuna neema hapa ya Mungu kujibu kila swali ambalo utamuuliza. Kuna neema Mungu kujibu kila ombi ambalo utamuomba. Maana sio wewe unamwambia, yeye amekwambia njoo. Kuna vile wewe unaweza sema baba naja kupitia kufunga na kuomba, baba naja kupitia maombi, lakini aliweka hizo signboard kila mahali, alitangaza kila mahali kwamba Jumapili ni ibada ya njoo tusemezane. Njoo tusemezane. Hata kama una dhambi nyingi kama mimi, natamani kuwasamehe watu nianze upya na wao tena. Kuna mambo Mungu anatamani kuyafanya leo. Kwa hivyo uliyebahatika kupatikana kwenye hii ibada, Mungu ameachilia neema yake katika maisha yako ya kujibu kila ombi utakaloomba. Magonjwa itapona, shida zote zitaondoka. Anatamani kuachilia majibu kwako, anatamani kukurudisha hizo baraka. Pigia Yesu makofi mazuri siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja, usifanye hii mistake. Wazungu walikuja wakamwona anateseka, hana nyumba, watu wao kusoma ni shida. Akamuuliza akamwambia, nataka nirudi zangu Amerika, unataka nikufanyie nini? Akamwambia, ninunulie radio la betri 8. Hizo ndio zile radio za kitambo hizo, za speaker huko na speaker huko, hapa hapa ni ka mashine. Ninunue buy me nini radio ya betri 8. Oh, so iko sawa sema hiyo iko sawa kwa sababu wewe inarekodishwa hiyo. Akavuta na mama, wewe vipi wewe? Ongea vile kueleweka. Sema hiki nini? Betri radio ya betri 8 na radio na betri ya gari. Kaenda akamnunulia akampa. Mzungu alipoondoka basi ndi chang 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 chang. Miziki kweli hapo. Mara hivi haliimbi tena, maana yake halina betri. Katika kikao hiki ongea mambo ya kueleweka. Ongea mambo ya kueleweka. Mzee nimwambie kanisa, nikiongea hivi nasema nini? Chochote utakachoomba leo, ukifunga macho utajibiwa. Usipofunga macho utajibiwa. Maana hiyo neema, hiyo anga iko wazi. Hiyo anga iko wazi. Baba, hapana, nimekaa, nimesikia wenzangu wanafurahikia maisha ya ndoa, lakini sio mimi, si mimi. Nimekaa na shida kwenye ndoa kwa muda huo wote. Baba, nataka ufanye kitu kwa ajili ya ndoa yangu. Mungu anaangalia, anarekebisha hapa, anabadilisha mambo. Anasema hii nataka ibadilishe. Badilisha. Maana amekuita mwenyewe. Amekuita mwenyewe. Kuna vile unaweza ukapanga, nataka nichukue maombi ya siku 3. Umepanga mwenyewe uende kwa baba yako ukamwambie mambo. Lakini kuna vile yeye baba amepanga kuongea na watoto wake. Sio yeye amepanga leo anatamani kuongea na wewe. Nitakuongoza hapa katika maombi fulani, utaeleza chochote unachokihitaji. I'm telling you, hii mwezi wa 10 ambao tunaingia, utakuwa ni mwezi wa kujibiwa haya maombi. Utakuwa ni mwezi wa kujibiwa haya maombi. Wengine huu mwezi wa 9 kabla ya kuisha utaisha na kelele za furaha. Huu mwezi wa 9 utaisha na kelele za furaha. Tukiingia mwezi wa 10 ni mwezi wa kushuhudia mema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Maombi yako lazima ijibiwe, lazima ijibiwe, lazima ijibiwe. Leo kama ni kuomba, baba, omba vizuri, omba vizuri. Mama, kijana, mtoto, omba vizuri.